JESHI la Polisi mkoa wa Geita tunachunguza taarifa ya kifo cha mtoto aitwaye Petro Peter miaka 18. Huyu mwanafunzi wa Biteko Sekondari ambayo iko kata ya Igulwa, tarafa ya Ushirombo, wilaya ya Bukombe, ambapo mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 majira ya saa 2 asubuhi huyu mtoto alijinyonga akiwa nyumbani kwao kwa kutumia mkanda wa suruali na tai ya shuleni. Chanzo cha tukio hilo ni kwamba huyu mtoto wiki 2 kabla ya tukio hilo la tarehe 4 alikuwa ametoroka nyumbani kwenda kusikojulikana. Wazazi wakaripoti kwa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Dotto Biteko ambaye aliwashauri washirikiane na mtendaji katika kumtafuta huyu mtoto. Kwa hiyo taarifa ikafika kwa mtendaji wa kata hii ya Igulwa, wakawa wanamtafuta huyo mtoto na wakatoa wito kwamba atakapoonekana tu pale nyumbani wamjulishe mtendaji ili aweze kumkamata na kumpeleka shuleni. Kwa hiyo tarehe 4 asubuhi kabisa huyo kijana kama ameonekana pale nyumbani. Kwa wazazi ambao ni mama akaenda kumjulisha mtendaji wa kata ili kumwambia kwamba mtoto amesharudi nyumbani. Kwa hivyo rudi akakuta mtoto tayari ameshajinyonga kwa kutumia hiyo mkanda na hiyo tai ya shuleni. Hatujui sababu hasa yeye kujinyonga, lakini vile vile hatujui kwa nini alitoka nyumbani zaidi ya wiki 2 zilizopita. Tunaendelea kufuatilia taarifa tujue hasa ni kitu gani. Lakini taarifa za awali ni kwamba huyu mtoto alishajiingiza kwenye makundi ya watu yasiyofaa. Lakini upelelezi utaonyesha kama ni kweli au sio kweli. Mwili umefanyia uchunguzi na jana jioni na umekabidhiwa kwa wazazi wao kwa ajili ya mazishi. Mimi kwanza nawapongeza wazazi wa kijana kwamba baada ya mtoto kutoonekana nyumbani walienda kutoa taarifa shuleni. Wakatoa taarifa kwa mtendaji. Hii ndio inatakiwa kwa wazazi. Kama mtoto anapoona mwenendo wake sio sahihi, ni vyema tukataarifa vyombo vya dola tuweze kumfuatilia. Kubwa zaidi kwa watoto wetu ni makundi. Makundi haya ambayo wanapata pengine shuleni au mitaani ndio yanasababisha sana mmomonyoko wa maadili. Ni wito wangu tu kwa watoto kwamba wanasomesha ili wawe na maisha ya baadaye mazuri baadaye. Baba na miaka 70, wewe na miaka 15. Kama sio swala la Mwenyezi Mungu, tuna imani baba atatangulia kufa kabla yako wewe. Japo sio guarantee, lakini lengo mzazi anapokusomesha nataka uwe na malengo, uwe na maisha mazuri baadaye. Tuzingatie elimu badala ya kujiingiza, tutaona kujiingiza mambo mengine ambayo hayana maana.